Hapa kata ya Nala tumetenga ekari 33, tunajenga hospitali kubwa ya wilaya. CCM oye! Sasa hivi hauna haja tena, mambo yote yataishia Nala. Na lengo letu hapa, muhudumie Mbalawala, muhudumie Chigogo, muhudumie na kata zingine za jirani, lakini hospitali kubwa ya jiji inajengwa kata ya Nala. Mungu awape nini Nala? Kwa ndugu zangu wa Nala, CCM inawapenda sana. CCM inawapenda sana. Ndio maana mambo yote yameelekezewa kuja huku Nala. Nitawaomba ombi langu la mwisho kabla sijaenda kukaa. Mimi najua Rais Magufuli atashinda sana tu, lakini mkikaa nyumbani hatashinda sana. Mimi leo nasimama hapa kwa unyenyekevu mkubwa kuwaomba tarehe 28 mjitokeze kwa wingi. Wakina mama, wakina baba, vijana wenzangu, naomba twendeni tukapige kura. Tunachokitaka sisi hapa ni watu kwenda kupiga kura. Kushinda Rais Magufuli atashinda. Tunawaomba muende mkapige kura. Niwaombe sana kina mama. Na hiyo ndio itakuwa heshima kubwa atakayompa rais wetu mpendwa. Na kwenye ubunge, ndugu zangu, nawaombeni kura za ndio. Mnichague tena, mtaliona jina langu. Mnichague tena. Mwaka 2015 mimi niliongoza kwa wabunge wote wa CCM kupata kura nyingi. Mwaka huu pia nategemea hivyo hivyo. Nipeni kura nyingi nikaongoze tena kuwa mbunge aliyepata kura nyingi kuliko wabunge wote Tanzania nzima. Diwani wetu hoye! Ndugu zangu wa Nala, naomba mumchague Julius. Ana uzoefu wa kutosha, anaifahamu Nala, anajua shida zetu. Chimombo hoye! Ndugu zangu wa Nala, chagueni diwani wa CCM, mbunge wa CCM na rais wa CCM. Naomba msichanganye changanye mambo. Kwa hiyo naomba msichanganye, chagueni diwani wa CCM, mbunge wa CCM na rais wa CCM ili sisi watatu tufanye kazi ya kuwaletea maendeleo. Ndugu zangu wa Nala, baada ya kuyasema haya, nawashukuruni sana, asanteni sana. Naomba kura zenu zote za ndio kwa Rais Magufuli na mimi mbunge wenu na diwani wetu Julius Mtemi Chimombo. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. CCM oye!
Tumpambe, tumpambe, tumpambe maua Anthony Mavunde wa CCM we. Tumpambe, tumpambe, tumpambe maua Anthony Mavunde wa CCM we. Leo, kesho na miaka yote.